Msichana mmoja hapa ameongea akanipatia changamoto. Sijui kama Mungu akitusaidia tuwe na wasichana kama hawa, Kenya yetu ingekuwa mbali. Si ati tunachukia vijana. Mimi ni mama ya wasichana na vijana. Lakini mimi vile nimekuwa na experience nikiona wasichana siku hizi ndio wanapoteza vijana wetu. Tuseme ukweli. Kwa sababu niko pale nyumbani naona hata wale wasichana wanakuja kutembelea vijana. Kijana, msichana wanaingia, wasichana wetu tume lose morals kidogo. Mungu atusaidie kama vile dada amesema. Tumekuwa loose sana, sijui kwa nini. Sijui ni fashion tunataka kucompare, yani competition. Unaona vile mwingine hapo ujua ametoa wapi, unataka ku compete. Mtoto anaingia instead ya kukaa kwa kiti anakaa kwa kitanda. Msichana, aibu kwetu wasichana. Ukienda kwa nyumba ya kijana kaa kwa kiti, kwa nini ukae kwa kitanda? Anyway, si siku ya kufanya challenge, lakini ni kuinuana. Wasichana wetu ninawaomba na wasii kwa jina la Yesu. Turudi pale zamani. Kuna vile sisi tukiwa watoto ungeenda pahali na kanguo, kitu ya kwanza ni kufunga leso. Siku hizi hii vijana yetu wameongea hapa wakasema wanataka hata wao right zao. Wasichana wapatieni right zenu. Niko na mengi ya kusema, lakini wazazi pia tusiachilie vijana kama vile mmeambiwa. Ukue ni kama uko na mapacha, kijana msichana, zote tutunze the same. Kusomesha, kujua ni wapi wako tuwatafute kanisani. Ukishika msichana shika pia kijana, na Mungu wa amani atubariki pamoja.